Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi ingine njema, nataka nikulete neno la Bwana, lakini kabla sijakuleta neno la Bwana, ningetaka niambie watu tuzidi kuombea nchi yetu, inahitaji maombi sana ili kuwe na amani na kuwe na umoja, na tena Mungu aweze kutupatia mvua ambayo itakuwa ya baraka. Juu tukiruka mwaka, Mungu alisema kutakuwa na mvua ya El Nino. Kwa hivyo tuombee nchi yetu kusikuje na mvua ambaye italeta maangamizi. Na neno ambalo nataka kulete ni ujumbe ambao ulikuwa inaendelea ya kwamba kuna roho huzuia mtu aweze kuinuka, inakuangusha, inaongea kinyume na maisha yako, lakini ukitambua Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Niongee ukweli, hata wengine wamejifungia. Sasa wewe unasema umetoka Jesus Winner na ile nguo umevaa hata malaika hawezi kuja. Malaika anaona kaguo kako hivi anasema maka inegogo ithio. Anaenda, hawezi kuja, hawezi kuja. Atatoroka. Kwa sababu tuseme ukweli. Eh? Hata huyu mama nguo imefika hapa, alafu anajifanya ameenda kuomba Mungu. Anapiga magoti, kaguo kako hapa. Malaika akiona hapa anatoroka. Wacha. Vaa nguo mzuri. Vaa nguo Hata malaika akikuja anajua wengine ndio wanafunga baraka zao.
Mzuri.
Ati pastor ni logo. Hakuna kuroga, umejiroga. Malaika atapitia wapi? Ni kweli. Ingine inafika hapa. Na kitovu imewekwa kefini. Imewekwa nini? Kefini. Kama mkonyo itanyonywa. Vaa nguo mzuri. Wacha kufunga baraka zako. Ni Jesus Winner yule hataki akae. Yule anataka abadilike. Tubarikiwe.
Yes.
Na mimi sibeberesagi, nasema tubadilike.
Yes. Yeah.
Na kama leo utoi tai, enda kwa kule nyumbani. Kuna tai nyingine hata ukikula ni mbaya. Zingine ni bibi ya mtu nako hapa, nyinyi mko hapa. Nguo imefika wapi? Alafu matiti siku hizi ndio inaonekana inafinywa hivi kidogo, inatokea hapa. Sasa unataka akina nani wanyonye? Mimi sipendi kupendwa. Wacha niwaambie kitu moja sijawahi kubali. Msinipende. Lakini Mungu aitwe Juu sisi hata wacha nikwambie hii mambo inafanyika ni sisi tunafanya hata shetani aingie Kenya.
Mungu.
Juu tumekosa tabia hata kanisani. Mtu anakuja vile anataka. Hata hiyo unaona hawa wengine ni matushuka maleso wamefunga. Wacha toa hiyo leso akitoka kwa barabara. Eh? Amevaa ile nguo sijui mnapaka sabuni kwanza ndio ingie kwa mwili. Hiyo mnazitakaje hizo? Eh? Mnazitaje? Tight what? Inachora mtu vile yako. Ni kama mapu ya Kenya. Mimi ukiwa bibi yako uvae hizo mimi nakufukuza siku hiyo. Hiyo nakufukuza, siwezi kubali uvae hivyo. Wewe si bibi yangu, wewe ni bibi yetu. Au namna gani? Si wangu, ni wetu. Kuna kuwa ingine, kuna mzee hapa alilia machozi mbele za Mungu. Aliniambia, pastor, bibi yangu mimi simtaki. Ameenda kwa kwetu na nguo ingine imechika, hata baba yangu amemuona akajificha. Ni kweli, amevaa kamefika hapa, Kameshika hapa, na saa hiyo ataenda kufagia nje na baba yake yako hapo. Wewe unafikiri mzee hana macho? Mimi naona hata watu wengine wanataka kuangusha mababa zetu. Ni kweli? Mimi tukienda nawe nitakuacha town. Hatuwezi enda nawe kwetu. Ukifaa hivyo nitakuacha. Kaa mzuri kama mama. Jiheshimu. Hata ile familia wacha nikwambie, wengine tunasemaga ati madhairi ni pedi, fadhali akupedi kwa sababu vile unafaa hata mtu ya kawaida yake ni afadhali. Ni kweli? Hata wewe huyu ni wa kawaida yake, huyu ni wa wapi? Nyinyi wote hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Halafu unasema nimekosa kubarikiwa. Malaika atakujia wapi? Hata tukiomba, Baba patia kila mtu malaika. Malaika ukifika pale utoe leso, malaika anatoroka. Anaenda kabisa. Hawezi kukufuata. Si malaika waliangushwa Sodoma. Waliangushwa na malaya. Sasa hapo anataka angushwe, atatoroka, akuache. Mnanipata?
Mnanipata? Msinipende. Nilipendwa na Jehova. Twende 4, Wafalme wa Pili. Hiyo 4, soma hapo.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii,
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanafunzi wa manabii walikuwa katikati ya wale manabii.
wanafunzi wa manabii,
Kwa hivyo nataka kuongea kwanza, tuongee kwa wale wamekaa kwa roho, kwa kiroho kuna shida, kwa sababu tusipoelewa tutaishi na shida, tutaishi na mifuko tupu. Unaweza okoka. Na ndio Paulo wakati alijua baada ya Yesu kuondoka, Paulo alikuja na akaongea katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10, akasema hatimaye. Kwanza ameanza na hiyo jina hatimaye. Na Pastor Lazaro ukisoma hapo kidogo, muwe hodari katika Bwana, muwe hodari katika, kwa sababu kuokoka sio shida, kuongea na lugha sio, kuomba sio shida. Lazima muelewe kuna vita inatupiga, kuna vita, na hii sio vita ya kawaida, sio mwili na damu, sio vita ya kushikana mashati. Kuna vita ingine inafuata watu ya kuzuia baraka. Hujaiona mtu anasaidia watu, yeye ni mzuri anasaidia, lakini yeye hawezi barikiwa. Ako anasaidia kila mtu, watu wanakuwa mamilionea, yeye anabaki na shida. Sasa iko hivyo kwa huyu mtu. Soma baba usikie. Soma Efeso kwanza ndio tuingie kwa Pastor Mathenge.
Waefeso 6 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote, vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu hivi kwamba muweze kuzipinga hila za shetani.
za Mungu, ili kwamba muweze kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu, sikiliza mzuri, si juu ya nyama na damu, bali
si juu ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme,
ni dhidi ya falme, mamlaka.
mamlaka, the
Mamlaka ni nini? Cheo, authority.
authority,
Kuna authority fulani, si ile ya kawaida. Kuna kiufalme kingine, kuna mamlaka kingine kinatawala.
dhidi ya wakuu
Dhidi ya wakuu, watu wako na ufalme hao.
wa giza na majeshi ya pepo,
Wakuu wa giza na majeshi. Sasa sikia, wewe unapigana, unafikiri maombi yako ile mpaka inakusaidia. Ujue unapigana watu wako na mamlaka na wako na nguvu na uwezo, wako na ufalme zao na wanapigana na wewe na wakuu wa jeshi. Hapo inasema wakuu, hebu soma ukuu
dhidi ya wakuu
dhidi ya wakuu, si mmoja, watu wakubwa, watu wako na mamlaka, mabrigedia, unapigana mabrigedia, watu wakubwa katika ile ufalme wa shetani. Alafu
wa giza, majeshi ya pepo
majeshi ya pepo wabaya
wabaya katika ulimwengu
katika ulimwengu.
wa kiroho.
Very good. Katika ulimwengu mnapigana hii vita katika ulimwengu wa kiroho. Wewe hujui vita. Hii vita mnapigana naye. Wewe unaona tu uko tu kawaida, lakini kuna watu wanakupiga. Hawezi kubali uendelee, hawezi kubali ubarikiwe. Ni kwa kuu, ni vikosi vya wanajeshi, ni makomanda, mabregadia wako pale. Hao ndio wametumwa katika maisha, kwa sababu wakati umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, wewe umetoka level nyingine. Sasa unapeagwa watu wengine wakubwa kuliko wapigana na wewe. Mtu hajaokoka anapeagwa watu wako cheo shidi. Kopro. Ni kweli? Ukikuja level nyingine unapatiwa
Sergeant,
sergeant. Ukitoka ukienda hapo juu unapatiwa senior sergeant, kutoka senior sergeant inspector.
senior sergeant, inspector.
Na ndio nakwambia ujue hapa vita kubwa ni hata watu wa kiroho. Wewe unasema ni kurogo, si kurogo. Lazima uelewe. Na unaweza okoka na uwe pastor uwe na shida. Unaweza kuwa mdikoni, unaweza kuwa mzee na uwe na shida usipoelewa maisha ambayo uko. Soma sasa Pastor Mathenge. Soma.
akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu,
Akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu na alikuwa mmoja wa manabii.
lakini aliyemuia fedha
Lakini alinuia fedha kule, alikopa pesa, amekuja.
amekuja kuwatwaa wana wangu
Sikia hapa sasa, Mzee alikuwa nabii. Mzee alikuwa mcha Mungu, alikuwa muombaji. Na hapa ndio Paulo akasema vita ambaye tunapiga sio mwili na damu. Huyu nabii anaitwa Obadia. Anaitwa nani?
Obadia.
Obadia alikuwa nabii, alikuwa katikati ya manabii, lakini alikuwa na shida. Hata akiwa nabii aliishi na madeni. Si ati kwamba hakuwa anapata pesa, juu alikuwa anakopa akijua atarudisha, au namna gani? Alikopa akijua atafanya nini? Atarudisha. Alikuwa nabii, lakini alikuwa nabii mwenye shida. Alichukua pesa kwa wenyewe. Anatabiri, anafanya kazi ya Mungu, ni mcha Mungu, lakini alichukua pesa, na kabla alipe pesa amekufa. Kifo si ya kawaida. Premature death. Juu hakuwa mgonjwa akichukua pesa. Premature.
Death.
Sasa shida imeingia kwa nyumba. Ile baraka walikuwa wanangojea nabii angebarikiwa barikiwe juu ni nabii, maisha imeingia shida. Ile pesa alikopa, mwenye pesa amekuja kuchukua pesa. Akati amekuta hakuna pesa, amesema atachukua watoto. Atachukua? Shida haijaingia tena.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletea ushuhuda ambaye Mungu ametendea watoto wake. Kuna mama alikuja hapa akiwa na ugonjwa ya kansa, na baada ya kuombewa kansa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jen, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninakuja kushuhudia ukombozi kutokana na maugonjwa. Nilijoin ministry 2012 mwisho mwisho nikiwa na magonjwa mengi sana. Nilikuwa nikinyongwa na mapepo wakati ninalala. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana, kansa kwa matiti. Roho wa Mungu kupitia mtumishi akaniambia nimerushiwa ugonjwa wa kansa kwa matiti na nikaahidiwa uponyaji na nimepona, na
Amen. Umepona kabisa.
nimepona kabisa.
Amen.
Tena nikakuja nikawa tena mgonjwa, nikaambiwa nimerushiwa tena ugonjwa wa roho na nikaahidiwa uponyaji na nimepokea uponyaji.
Amen.
Nilikuwa na magonjwa mengi sana ya asthma, allergy, kichwa kuumwa, lakini nashukuru Mungu kwa saa hii nimepona.
Amen.
Mapepo imefika mwisho, sinyongwi tena.
Amen. Amen.
Sikukuwa na amani, niko na amani.
Amen.
Ninashukuru Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja mahali hapa na alikuwa anaenda hospitali na alikuwa amekaa zaidi ya miaka 10, na alipokuwa anaenda hospitali alikuwa amesemekana ya kwamba hataweza kupata mtoto, na hata akaambia bwana yake amempatia nafasi apate mwanamke ambaye atamzalia. Lakini alipokuja hapa bwana yake akamwambia hapana, twende tukatafute Mungu, na akakuja mahali hapa na kupitia pale Mungu akampatia mtoto, na wale walikuwa wanaenda kliniki na wao ndio wapate watoto, akawaelezea na akakuja hapa nao pia wote wakapata watoto katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mercy Wanjiku.
E.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
E.
Nimetembea kwa mahospitali mingi, nimeenda kwa kanisa mingi, lakini ni hii tu ndio nilikuwa sijui mtoto wangu ako hapa.
Ndio. Ndio. E.
Nilikuja hapa tu hii mwaka ikianza, lakini nilikuwa nakuja kila 31st nilikuwa narukishia hapa.
Ndio. E.
4 months ago rafiki yangu wako hapa akaniambia twende huduma, wewe uendangi huduma.
E. E. Twende.
Nikamwambia mimi sitaki, akaniambia twende.
E.
Nikakuja hiyo hiyo mwezi tu nilipata mimba.
Amen.
Nikaenda kwa daktari, walikuwa ameniambia siwezi pata mimba, mpaka hata mimi nilikuwa naamini siwezi pata.
Ndio.
Daktari wangu alikuwa ananiambia sasa, Mercy, fikiria mambo ya adoption.
E. E.
Na mimi akili yangu ilikuwa inaniambia nisikufe moyo.
E.
Although nilikuwa najua sasa siwezi pata, labda vile daktari alisema siwezi pata.
E.
Pastor alikuja akanihudumia. Kwanza vile nilifika tu aliitana Mercy.
E. E.
Nikasimama, nikahudumiwa, na hiyo hiyo mwezi tu nikapata mimba.
Mlikuwa mmekaa miaka ngapi na mzee wako?
10.
Sasa anasemaje?
Wakati nilienda hospitali hata mimi sikuamini.
E.
Nilienda nikapimwa mara ya kwanza, ilikuwa ni usiku.
E.
Alikuwa akinipigia simu na simu yangu nayo ilikuwa inazima.
E.
Akaniuliza, ai, kwa ananitanga Shiko. Shiko, kwani uko wapi?
E.
Simu nayo hata sisikii. Daktari alinipima mara tatu nikimwambia haina, akaniambia sirudi tena.
Ndio.
Alikuwa
Yaani anakupima unamwambia daktari rudia.
alinipima mara ya kwanza nikamwambia daktari, unajua mimi siwezi pata, mimi tubes zimefungana, niko na fibroids hizo zote, na daktari alisema siwezi pata.
E. E.
Akanipima mara ya kwanza nikamwambia rudia. Akaniuliza kwa nini, nikamuelezea hiyo shida.
Eh.
Hata nikienda hospitali nilikuwa najua wacha niende sababu nilikuwa nasikia vibaya sana, nilikuwa nagonjeka kizunguzungu, sijui. Nilikuwa najua niko na malaria, nilikuwa najua niko na malaria, nikamwambia daktari.
Eh. Eh.
Akaniambia wewe ni vile unaniambia hiyo ni mimba, nikamwambia siwezi pata.
Eh.
Akaniambia wacha nikupimie mkojo na nitoe damu ya hapa na hii.
Eh. Eh.
Nikamwambia hapana, usipime mkojo.
Eh.
Mimi sina mimba. Akaniambia sawa.
Eh.
Daktari alinipimia mkojo bila mimi kujua.
Eh. Eh.
Akakuja akafunga kamlango vile mtu anafungiangwa.
Eh.
Akaniambia unajua nini?
Eh.
Hauna typhoid, hauna malaria, we ni mimba, hauna infections, uko na mimba.
Eh. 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 Eh.
Nikamwambia daktari hiyo ni uongo. Labda huyo mtu wako Arabu ajui vile anafanya.
Eh. Eh.
Nikamwambia turudie. Vile nilimuelezea tubes, tukarudia.
Mukarudia. Ehe.
Mara ya pili nikamwambia daktari rudia we mwenyewe. Akarudi.
Akarudia.
Ya tatu nikamwambia tutaingia na wewe lab.
Eh. Mukaingia.
Ya nne akaniambia sirudi tena.
Oh. Anaona kama unamfanyisha kazi ya eh.
Akaniambia wewe enda ufanyiwe scan. Ngojea 6 weeks ufanyiwe scan.
Ehe. Eh.
Mimi sikujua kama hata ni mimba kubwa.
Eh.
Ndio nikaenda nikafanyiwa scan kwa daktari wangu, hata yeye hakuamini.
Daktari wako sasa.
Yule yule tu hakuamini, akaniambia kwani masi unaombanga Mungu gani?
Eh. Eh.
Nikamwambia mimi nimeamini. Nilimwambia nilienda kwa Pastor Mwai, akaniuliza iko wapi, nikamwambia iko pale Roysambu ni Jesus Winner.
Eh.
Akaniambia hata yeye atakuja siku moja.
Eh, ni kweli mulete.
Aya, vile nilishuka tu aliniuliza, Aishko, ulikuwa wapi?
Eh.
Umeambiwa ni nini nakusumbua?
Eh.
Nilimwambia unajua daktari ameniambia. Nilimwambia kama udaku.
Eh.
Ah, unajua daktari ameniambia nini?
Eh.
Hata simuamini.
Eh. Yaani unataka kusema hata daktari simuamini.
Akaniuliza nikwambia.
Ehe.
Akaniuliza amekwambiaje? Nikamwambia, imagine ananiambia niko na mimba. Akaniambia, ah, usiende daktari na ngoma. Huyo daktari ako na wazimu.
Ehe.
Nikamwambia, sasa mimi nataka kwenda kesho hospitali ingine nipimiwe.
Eh. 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 Eh.
Tukakaa chini kwa mawe, ni saa 4 ya usiku.
Hata mtaki hauna haraka.
Hatuna haraka.
Eh.
Akaniambia unajua nini? Yeye anaamini sana Mungu.
Eh.
Tena yeye ndiye anashinda kuniambia enda huduma kwa huku Jesus Winner. Yeye alianza kanisa huku kabla ya mimi.
Eh. Eh.
Akaniambia kwani uamini Mungu? Lakini huyu ni Mungu ametutendea.
Eh. Eh.
Na yaani acha niseme na kikweli, niambia, nikamwambia ama hii inaweza kuwa ni ectopic, ile mimba ya mshipa, because tubes zimebroke, niko na fibroids.
Eh. Eh. Mhm. Eh.
Sasa mtoto anaweza kuwa amekaa wapi ama alijiungia wapi?
Eh.
Akaniambia wewe wacha nikwambie, kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha.
Mm. Niguo.
Na akaniambia tuamini Mungu na huyu mtoto amekaa vizuri.
Eh. Eh.
Vile nilienda scan, nilienda hata niko na hizo nini hapa.
Eh. Skani. Eh.
Mtoto amekaa vizuri, hizo fibroids sijui zilienda wapi.
Eh. Ujui hata usitake kujua, usitake kujua. Ehe.
Mungu alinionekania watu.
Sasa goja. Siku ile haukuamini, ulimwambia mzee, mimi naona mambo ya daktari huyo. Sasa hii ingine mlienda naye ama ulienda peke yako, ilienda namna gani?
Sikuwa nitaka nipeleke.
Eh, hauko eh.
Ndio nisiende niambiwe ama niambiwe ni ectopic.
Hakuna. Eh. Eh.
Alafu tustuke sisi wawili.
Ukaenda.
Nikaenda, daktari akaniambia, akanielezea.
Eh.
Daktari hakunivunja moyo, aliniambia huyu ni miracle baby.
Eh.
Huyu umetoa huko kanisani.
Eh.
Akaniangalia, akaniangalia, vile nilirudisha nini akacheka sana. Akaniambia mtoto ako sawa, hata sijui fibroids zilienda wapi, hata sijui aliingililia wapi, huyu ni mtoto tu wa miujiza.
Eh. Eh.
Nashukuru Mungu.
After kuambia mzee, sasa si umemwambia ukweli ni mtoto.
Tulifurahia, tulikaa tu chini kuongea story, tukikumbuka vile yale yote tumesengenywa sana.
Eh.
Si mnajua wale wote hawana watoto.
Kuogewa, kunenwa.
Lakini mimi sijawahi jiulizia.
Eh.
Tulikumbuka mambo mengi, hata yeye akaanza kuniambia mambo mengi sana, ameambiwa tupe.
Eh.
Yeye alisimama tu na mimi.
Eh.
Lakini alikuwa ananiambia kuna, hata mimi nilikuwa namwambia aki, si utafute tu msichana, at least unaona tumemaliza miaka 10.
Eh. Aolewe mkae naye.
Aoe tu apate mtoto.
Eh. Eh.
Juu sasa mimi siwezi pata.
Eh.
Akaniambia mimi sitaki mtoto mwingine, sikukuoa sababu ya mtoto.
Eh. Huyo anakupenda. Huyo mzee anakupenda.
Kabisa, kabisa. Hata pastor aliniambia.
Eh.
Akaniambia mimi sikukuoa sababu ya mtoto. Na yule mtoto natamaningi ni yule wetu mimi na wewe.
Eh. Amen.
Na sasa ndiye huyu hapa ako na miezi, anaenda miezi 4.
Amen. Atendio?
Ndio huyu.
Amen.
Sasa nilisema hivi. Hiyo siku nilihurumiwa, following Sunday nikakuja nikaketi pale, nakainga pale nyuma.
Eh. Eh. Eh.
Nikaambia Mungu tu, Mungu, Vile nakwanga na uoga kutoa ushuhuda. Sunieke mimba moja nikuje niseme nitoe ushuhuda. Sikujua kama iko kwa mwili.
Au kujua? Naye Mungu ni nani?
Nasema sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Amen.
Na wale wote wanatafuta wangojee Mungu, msikufe moyo, watoto wenu wa kabisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Mercy Wanjiku, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuja hapa kama sina mtoto. Nikakuja asubuhi moja na rafiki yangu mwingine yako hapa tu. Akaniambia twende tukuje huduma. Nilikuwa nakuja kitambo na in fact nilikuja once tu huduma. Nikakuja na picha. Hiyo siku nilikuja na picha, si mimi nilikuwa nimebeba, ni huyo rafiki yangu. Mimi nilikuwa hapa tu. Akaonyesha pastor, pastor angalia hii, hata alikuwa anatupita. Pastor akaangalia akasema aone haionekani vizuri, lakini anaona ni kama ni tubes ziko na shida na huyu kupata mtoto hata ni ngumu. Mimi nikakufa moyo. Nikarudi.
Picha ilikuwa yako?
Ilikuwa yangu.
Ndio.
Nikarudi. Akakuwa akinisumbua, tukakuja tena. Vile tulikuja tu, hata sikuwa nakuja na picha, although nilikuwa nakuja sababu ya kitu ingine, sikuwa nakuja sababu ya mtoto. Because mimi nilikuwa najua mwisho wangu ishafika. Juu nilikuwa nimeambiwa na daktari siwezi pata. Mpaka tubes zilikuwa zimeharibika, nilikuwa nimefanywa operation karibu nikufe hata. Zikawa zimefungana, nikawa niko na fibroids siwezi pata kabisa kabisa. Vile nilikuja sasa hiyo siku kuja na picha, sababu sikuwa nataka, nilikuwa najua hata nikikuja siwezi, sitahudumia mambo ya mtoto juu siwezi pata. Vile nilikuja tu pastor aliitana Mercy. Na nilikuwa nimeingia tu nikasimama. Huyo rafiki yangu tulikuwa tumekaa naye akaniambia, "Haya, uko na bahati." Nikasimama nikasema, "He, pastor amejua ile kitu nilikuwa nimekujia." Kuna pesa yetu ilikuwa imekaa sana na muhindi, ndio nilikuwa nimekuja anihudumie at least itoke. Aya, hakunihudumia mambo ya pesa.
Pesa.
Alianza tu kuniambia mambo ya mimba. Sasa ile time ya picha hakuiona, but aliniona. Aliniona mpaka vile niliambiwa na daktari, aliniambia exactly. Mpaka vile hii side moja ndio mbaya sana, hii ingine. In fact nilitetemeka sana na akaniambia nitokee hapa mbele niombewe. Mimi nilikuwa nafikiria wale watu wanaangukanga hapa mbele ni kujifanya.
Ndio hata sisi tulikuwa tunafikiria hivyo.
Mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Vile nilitokea nilitetemeka sana, nikashindwa hai ni nini inaendelea. Ni mimi ama ni nani? Niliomba. Kuna mama mmoja aliniambia, Asha, akaniambia nishikilie. Nikashikilia, nikaombewa, nikatetemeka yangu yote, ni mimi huyo nataka kuanguka. Nikarudi nikaketi. Vile nilienda home, kwa akili yangu iliniambia, si mtoto, lakini pastor hajaniambia ile mambo nilikuwa nakujia. Although nilikuwa najua hata kama nimeombewa, siwezi pata. Hiyo wiki tu, hiyo wiki sikumaliza kama nimeanza kugonjeka gonjeka. Nimeanza sijui kusikia nini. Mimi nilikuwa nafikia maybe ni infections ama malaria ama vitu kama hizo. Sipendi kwenda hosi mimi. Napenda kukimbia chemist na nunua tu dawa. Ile chemist ya kwanza nilienda, daktari alikataa kunipea dawa. Ya pili hivyo hivyo. Juu nilikuwa naenda kubuy dawa za malaria, dawa za my infections hivyo, walikataa. Watatu wakaniambia twende lab. Wewe vile unaniambia labda ni mimba. Ai, nikamwambia mimi daktari mimba siwezi pata. Akaniambia hapana, twende, wacha nikupimie, hata sitakulipisha. Akanipimia akaniambia ni mimba. Ai, nikamwambia hapana. Akaniambia, nikamwambia pastor mimi daktari mimi siwezi pata. Tukarudia. Mara ya tatu tukarudia. Yaani akaniambia sirudi tena.
Ya tatu.
Akaniambia sirudi tena.
Na zote zinasema ni mimba.
Sasa hiyo zote zinasema ni mimba. Lakini akaniuliza kwa nini unasema si mimba? Nikamwambia story yangu yote, hata yeye mwenyewe akaanza kuniamini. Akaona yenyewe hiyo haiwezi kuwa ni mimba. Kama ninamuelezea kila kitu, sasa mimi nilikuwa kama daktari. Namwambia iko hivi na hivi na hivi. Tube zilikatwa, unaona? Sasa itatoka wapi? Mi ilikuwa tulikaa naye sana mpaka saa 4 ya usiku. Simu nayo ilikuwa imezima. My husband alikuwa ameningojea. Nilimkuta in fact kama ameningojea kwa barabara na huko. Juu anashindwa nilienda wapi, simpigii simu, nilimwambia niko mgonjwa. In fact vile nilienda nikamwambia niko na mimba lakini siamini, nitaenda hospitali nyingine kupimwa. Akaniambia we unaweza kuwa ni mimba. Tukaenda tukiongea mingi huko mpaka tukafika home. Nikamwambia hata yeye mwenyewe aliniambia hata mimi siamini. Ama tuende kwa hospitali nyingine.
Nikamwambia lakini unajua nilikuwa huduma. Akaniambia Pastor Mwai hawezi danganya. Uko nayo.
Amen.
So mimi nilingojea mpaka ifike 3 months ndio niende nikafanyiwe scan. Nione kama ni ile mimba ya mshipa. Bado nilikuwa hivyo. Nione kama ni ile mimba ya mshipa. Ai, daktari nikaenda akanifanyia scan. Akaniambia hapa naona mtu. Na si mtu mdogo, nikakubwa. Hata sikukaa, hiyo Tuesday nikakuja kutoa ushuhuda. Na vile sikukaa niko na ushuhuda ingine. Vile niko na marafiki wengi tulikuwa na wao hospitali. Kuna mmoja alikuwa amefukuzwa hosi juu ya kukosa mtoto. Nikampigia simu nikamwambia unajua nini Ann, nilipata mimba. Akaniuliza ulifanya nini? Nikamwambia nilienda church na nikapata. Hata yeye alikuja. Huyo na yeye alikuwa amefukuzwa hadi hospitali, alikuwa ameambiwa wewe kwenda kabisa na usirudi kukuja hapa Kenyatta. Huyo Ann saa hii ako na mtoto kijana na
Amen. Na yeye alikuwa amekawia
alikuwa amekaa 4 years, but yake ilikuwa mbaya because alikuwa ametolewa hadi si uterus.
4 years.
Alikuwa ametolewa, yes, alikuwa na uterus but ingebeba mtoto. Na pia tubes zilikuwa zimekatakata and then alikuwa amefanyiwa operation ya hivi. So nilikuwa naona pia mimi, lakini niliamini vile nilipata. Vile alikuja alipata mimba na si wa hii church, ni wa mbali sana.
Amen.
Na akakuja pia, yeye alikuja kutoa ushuhuda. Hakumaliza 2 months. In fact alipata na aliconceive na 1 month na kitu.
Amen.
Na yeye akaambia a friend. Na huyo friend pia alipata mimba.
Ai.
Hiyo ni ukweli. Na yeye pia hakumaliza 2 months, alipata hivyo hivyo. Wote walikuwa wamekaa 4 years. But mimi nilikuwa nimekaa 10 years bila kupata.
4 years. 10 years.
Nilikuwa nimezunguka mahali kwingi. Ni mahali sijafika, ni kwa mganga tu. Mimi hakuna kitu sijafanyiwa, nimekunywa miti shamba, nimekunywa kila kitu. Zilikuwa hazifunguki. But wakati nilikuja hapa niliona Mungu. Vile nilipata mimba, vile nilikuja after huduma, zile vitu zote nilikuwa nimekujia zilifunguka. Pesa yangu ilifunguka, kila kitu ilifunguka.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu.
Na mtoto ndiye huyu sasa.
Na mtoto ndiye huyu. Wale wa mama mmekaa sana, msikufe moyo. Mtumainieni Mungu na Mungu ndiye anatenda. Kila mtu, mimi niliamini hakuna mtu tasa because mi vile nilikuwa nimekaa sana, mimi nilikuwa naona sasa hiyo ndio mwisho wangu. Ilikuwa imefika mahali mpaka naambia bwana yangu aoe. Nilikuwa namwambia sasa naona, unajua sisi wa mama tunazeeka haraka, si ndio? Nilikuwa naona sasa mimi nimekaa sana, yeye bado ni kijana, si aoe tu at least atengeneze maisha yake. Sasa lakini Mungu alikuja ile time yake.
Amen.
Nawaambia kila mtu mwenye anangojea mtoto hapa apokee saa hii.
Amen.
Amini, kila kitu ni kuamini.
Kila kitu ni kuamini.
Kila kitu ni kuamini. Ukiamini Mungu, Mungu anatenda.
Mungu atatimiza. Amen.
Ile kitu nasema ni asante hii church, asante pastors.
Yes. Na Mungu, asante.
Na Mungu awabariki, awaweke miaka mingi sana muweze kutuhudumianga.
Amen. Amen.
Barikiweni sana.
Amen.
Sifa na utukufu zote zirudie.
Zirudie Mungu.
Mtazamaji wangu, nena Mungu anatenda. Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu. Ni Mungu anatenda, na ninakualika hapa Jumanne na Jumatano na tena Sunday tuko na wakati mzuri ya kuombea watu. Najua kwamba Mungu aenda kukomboa watu mwaka huu na kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe na wewe na Mungu atakutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mfalme wa majeshi, mtakatifu wa takatifu, nakabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Jehova, ukawakomboa Baba, ukawabariki, ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya uchawi, roho yote ya uganga, roho yote ya kuwapinga Baba, nimeikataa. Naomba ukombozi, naomba neema juu ya watoto wako, naomba kibali mfalme wa majeshi. Tembea katika nchi ya Kenya, ukalete amani na ukalete umoja. Mipango yote ya shetani Baba tumeiharibu na kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ufalme ukatembelea kila mmoja ambaye ni mgonjwa, yule ako hospitalini, yule hana mtoto ukampatia, yule ako na kesi Baba ukamshindania, na ambapo ukiwatendea sifa na utukufu zote zenda kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, hadi wiki ijayo kipindi kinaendelea. Amen.